Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio kipindi hiki. Naja tena mbele zenu kwa ruhusa yake Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi, Mwenyezi Mungu anayeishi tofauti na namna gisi sisi wanadamu tunavyomchukulia alivyo. Wapendwa, Mungu ni mwema, Mungu ni mzuri kila wakati. Tunapolala kuamka ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, maana hatufanyi chochote ili kwamba sisi tuwepo kwa siku ya leo, lakini ni Mungu kwa uweza alionao mkuu. Ndio maana tunaamka, tunafanya kazi, tunafanya mambo yote ni kwa ajili ya upendo wake yeye Mwenyezi Mungu aliyetuazima pumzi yake, na akipenda kuichukua anaichukua. Kwa hiyo ikiwa tunaamka kila wakati, wapendwa, ni miujiza. Kwa hiyo tunatakiwa kumwabudu na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ni yeye tu peke yake astahili kupewa sifa na utukufu milele na milele. Wapendwa, nashukuru sana na washukuru sana nyinyi ndugu zangu mnaoendelea kuniombea, mnaoendelea kunisapoti katika ili jambo ambalo tunaendelea kulitenda. Na kwa wale wote ndugu zangu ambao mnaendelea kunipatia, kuniandikia, kuniambia kwamba Mungu pamoja na mimi na tuko pamoja wapendwa, sirudi nyuma, tunaendelea mbele. Ijapo kuna muda wa kutosha, siku za kutosha ambapo video haziji kama kawaida yake. Hiyo inatokana wapendwa na majukumu tu ya makazi, ya familia na mengine, lakini Mwenyezi Mungu akitupatia muda tunafanya kama jinsi anavyopenda. Unajua huku maisha ya huku kama jinsi ninavyosema kila wakati, ingekuwa nyumbani ingekuwa tofauti, maana huku usipotumika ahuli. Maana maandiko yanasema hivi. Lakini nyumbani unaweza ukafanya mambo mengine unakula. Ni hivyo. Lakini pamoja na ule uwezo na ule muda ambao Mwenyezi Mungu ananipatia, lazima nitautumia ili kutoa lile neno lake ambalo Mwenyezi Mungu anapenda nyinyi mupate kulielewa na mupate kulijua. Kwa hiyo wapendwa, msihofu, sirudi nyuma, tupo tunaendelea. Na msikate tamaa wapendwa, yale mnayosikiliza ndio ukweli. Hakuna ukweli mwingine ambao uko tofauti na huu ambao mmepata. Msiwe na wasiwasi yoyote ile, maana mmeingia katika nyumba ambayo ni nzuri. Hata mafundisho yoyote ambayo mnayoyaona, nyinyi pia katika roho nafsi mnasema huu ni ukweli. Ingawa kuna watu wanaweza kuja kusema kwamba ni uongo, haina chochote, wanaweza wakatusi. Angalieni, sina tusi, wananitusi ndugu zangu, nenda akili ukome kwa jina. Ba. Naelewa, lakini siwezi nikasema jambo lolote ambalo liko tofauti kutusi na mimi hapana, hivyo sivyo. Maana ni muda, ni kipindi ambacho wanapatikana, lakini itafika wakati ambapo nao pia huu ukweli huu watauona ni muhimu. So, oh, Imani aliona mapema. Oh, Imani walimwambia. Oh, ulikuwa ukweli. Ndivyo ilivyo tu. Kwa hiyo tuzidi kuwaombea hao wengine wote ambao wanaendelea kubisha na kuona kwamba labda niko hapa kwa ajili ya kubomoa misingi ya Biblia. Na kwa siku ya leo, kama jinsi unavyoona mada ya siku ya leo inasema uongo wa Biblia kuhusu Yohana Mbatizaji na Elia. Mada hii lengo zaidi sana ni kwa ajili yenu nyinyi ndugu zangu mnaosema kila wakati kwamba Biblia ni neno la Mungu, na inapoonyesha kwamba ndani ya Biblia kuna makosa mbalimbali ambayo yamo, mnasema hapana, Imani ni wewe ndio unaelewa vibaya. Eza sijui unatafsiri Biblia kama vile gazeti. Mnaniambia mambo yaliyo mengi zaidi sana, lakini bila kuelewa ni nani aliyeandika Biblia, maandiko yametoka wapi. Hilo lote wapendwa ndugu zangu weusi, amjui na mpendi hata kujua. Ni pale kama jinsi mlivyoingiza nani watu, unajua ile ndege wanaita ostrich huwa inaingiza kichwa ndani ya mchanga, haipendi hata kutoa. Unapoingia haupendi kutoka kuangalia, ili wanaloliongea, je, inaweza kuwa kweli? Lakini mnakamatia hilo hilo tu, lakini hampendi hata kuchunguza. Mnaona? Kwa hiyo ndani ya Biblia ambayo wewe unaposikia King James, wewe unafikiri King James ni nani? Tafsiri ambayo ilitafsiriwa na King James, Ashuraki, au Bible de Jerusalem. Wewe unafikiri nini? Louis Segond. No, Louis Segond anajua maisha yake. Alitafsiri, alikuwa na Roho Mtakatifu. Aliongozwa na nini ili kufanya hiyo tafsiri? Alitoa wapi hiyo tafsiri? Ilitokea wapi ili afanye hiyo tafsiri ambayo imefanya? Sasa mnapoambiwa kwamba kuna mambo ambayo wameongeza, ambao walibadilisha, mnakuja, anakuja kuharibu sijui Biblia nini. Unaharibu Biblia ni namna gani? No. Wapendwa, ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Hamtakiwi kukosa maarifa ndugu zangu. Kitabu cha Hosea 4:6 inasema hivyo hivyo, watu wangu wanaangamizwa na kuangamia kwa sababu wanakosa maarifa, kwa sababu hawanijui.
Ndivyo maandiko yanavyosema. Na wakati mnapoambiwa kwamba mjui Mwenyezi Mungu, mnasema kwamba sisi hatumjui namna gani? Mbona tunaenda kanisani? Mbona fikiri Mungu yuko kanisani? Hayo ni mambo ambayo yapo. Kwa siku ya leo, kama jinsi unavyoona, ni kuhusiana na uongo wa Biblia kuhusiana na Yohana Mbatizaji na Elia. Namna gani? Kwa hiyo ndani ya maandiko, ndani ya kipindi hiki tutaenda kuchunguza pamoja ili kuangalia matamshi ambayo Kristo aliyotamka kuhusiana na Yohana Mbatizaji, na pia kuangalia Yohana Mbatizaji jinsi alivyosema kuhusu yeye mwenyewe. Tutaenda kuangalia kati ya hawa watu wawili. Mnielewe vizuri. Tutaenda kuangalia kati ya hawa watu wawili, yani Kristo na Yohana Mbatizaji, ni nani amesema uongo na ni nani amesema ukweli. Lakini mtaniambia Imani, hatuja kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu najua kwamba Kristo ambaye ni wa kweli, hakuna dhambi yoyote ile aliyoitenda hapa duniani. Hakuna uongo wowote ule ambao alioufanya, alioutenda hapa chini ya jua. Na mimi nauliza, je, Yohana Mbatizaji pia mumewahi kusoma wapi na kusikia wapi kwamba na yeye alitenda dhambi katika ulimwengu huu? Sasa ikiwa ndani ya maandiko watu hawa wawili, hasa maandiko kuhusiana na hawa watu wawili yanapingana, mmoja anapinga mwingine. Sasa ni nani anasema kweli na ni nani anayesema uongo? Kwa hiyo mtaenda kujua kwamba ni Biblia, wale walioandika Biblia ndio walioleta uongo, ili kwamba watu weusi wazidi kukaa katika uongo bila kujua ni nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tunatakiwa kuchunguza maandiko na yawekwe kama jinsi yalivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho cha kwanza mnatakiwa kwanza kukielewa. Maana wengine wanasema kwamba Elia ndiye Yohana Mbatizaji ambaye alitakiwa kuja katika ulimwengu huu. Kwa nini? Kwa sababu Kristo alithibitisha hayo kwamba ni Yohana Mbatizaji ndiye Elia ndani ya maandiko. Na kutokana na hiyo hali, wengine wanasema kwamba Elia jinsi alivyokuja kama vile Yohana Mbatizaji, wanasema kwa Kifaransa ni la reincarnation. Kuna tofauti kati la reincarnation na incarnation. La reincarnation wanapenda kuonyesha kwamba ni namna ya mtu kurudi tena, mtu ambaye amefariki kurudi tena katika mwili wa mtu mwingine ambaye amezaliwa, aidha ambaye yupo kwa namna hiyo aidha nyingine. Ndivyo anavyosema kwamba jinsi Elia alivyotakiwa kurudi na Yohana Mbatizaji ambaye Kristo amethibitisha kwamba Yohana Mbatizaji ndiye Elia. Kwa hiyo Elia alikuja, yani roho ya Elia, nafsi, mwili, tuseme mwili hapana, lakini nafsi na roho vyote vya Elia viliingia Yohana Mbatizaji, naye Yohana Mbatizaji akawa ndiye Elia ambaye alitakiwa kuja. Tutaenda kuiangalia haya yote ndani ya maandiko na tutawaeleza vizuri kutokana na kupitia Roho Mtakatifu wake Mwenyezi Mungu anayetuongoza kila wakati. Kwa hiyo nawatuma kwenye kitabu cha Malaki sura yake ya 4 mstari wa 5 ambayo inasema, kwenye tafsiri zingine hata za Kifaransa jambo hili linapatikana katika kitabu cha Malaki sura yake ya 3 mstari wa 23. Kwa hiyo muangalie vizuri. Kwenye tafsiri zingine ni Malaki sura yake ya 3 mstari wa 23, lakini kwenye tafsiri za Kiswahili zaidi ni Malaki sura yake ya 4 mstari wa 5 ambayo inasema, tazama, kabla ya kufika siku ile kuu na ya kutisha, nitatuma nabii Elia. Wapendwa, moja kwa moja huyu ni Malaki ambaye ni nabii. Yeye anasema kwamba katika kipindi, katika nyakati za mwisho, ile siku kuu, ndivyo anavyosema, Mwenyezi Mungu atamtuma nabii Elia. Kwa hiyo yote niliyoanza kuongea, mpendo, ulikuwa ni utangulizi. Sasa tuingie moja kwa moja ndani ya ujumbe wenyewe. Twende kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 17 mstari wake wa kwanza ambaye inasema hivi: baada ya siku sita. Hiyo ni Mathayo 17 mstari wa kwanza. Inasema baada ya siku sita. Na kwenye tafsiri zingine naweza kwenye tafsiri zingine utakuta ni baada ya siku 8. Sasa nyinyi mnaosema kwamba Biblia ni neno la Mungu, kwa nini kwenye tafsiri zimoja ni baada ya siku 6 na tafsiri zingine ni baada ya siku 8? Jiulize, ni Biblia hiyo hiyo. Baada ya siku 6 Kristo aliwachukua Petro, Yohana, Petro, Yakobo na Yohana nduguye, akaenda nao peke yao juu ya mlima mrefu. Nasimama kwenye kituo halafu tunaingia ndani. Wapendwa, Kristo yeye aliwachukua wanafunzi hao watatu katika wanafunzi wake 12, akajielekeza nao kwenye mlima mrefu, ni barani Afrika. Akaenda kwa ajili ya kufanya kitu gani? Mathayo 17 mstari wa 2 hadi 3 inasema hivi: huko wapi? Mlimani walikokwenda, Kristo akageuka sura mbele yao, mbele ya wanafunzi hao watatu aliokuwa nao. Uso wake ukang'aa kama jua na mavazi yake yakawa meupe kama mwanga. Musa na Elia wakawatokea, wakawa wanazungumza naye. Yaani Musa na Elia walimtokea Kristo. Haikuwa kimwili, ilikuwa kiroho. Nao wanafunzi wa Kristo ambao walikuwa pamoja na Kristo hao watatu, nao pia waliona katika maono, waliona roho, waliona. Maana yalikuwa ni mambo ya kiroho. Maana wakati Kristo anapogeuka mwili, moja kwa moja ameingia katika ulimwengu wa kiroho. Na ili na wewe upate kuona huyu mtu ambaye yuko katika ulimwengu wa kiroho, na wewe pia unatakiwa kupelekwa kiroho ili uende kuona maono ya kiroho. Na ndivyo wanafunzi wa Kristo walivyomuona Yohana, walivyomuona Elia na Musa pamoja na Kristo. Maana ilikuwa ni kiroho, sio kwamba waliona kimwili, ilikuwa ni kiroho. Sijui kama inaeleweka hilo. Sasa wakati walipoona hivyo wanafunzi, baada ya kuona Musa na Elia, kuna jambo ambalo liliingia moja kwa moja katika akili zao. Maana walijua kwamba kuna unabii ambao unaongelewa katika kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 5 kwamba siku ile kuu, kabla ya ile siku kuu, Elia atakuja. Sasa wanafunzi walipatwa na maswali zaidi sana. Kwa nini? Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 9 hadi 10 nasema, basi walipokuwa wanashuka mlimani, yaani wametoka mlimani baada ya kumuona Elia na Musa na Kristo wakati alipogeuka kubadilika, wakashuka wakateremka. Basi walipokuwa wanashuka mlimani, Kristo akawahonya. Aliwahonya wanafunzi watatu akisema, msimwambie mtu mambo mlioyaona mpaka mwana wa mtu atakapofufuliwa kutoka wafu. Kisha wanafunzi wake wakamuuliza, mbona walimu wa sheria wanasema eti lazima kwanza Elia aje? Alama ya kuuliza. Na ndio maana niwaambia, baada ya kumuona Elia na Musa, wanafunzi walipatwa na swali ambayo ilikuja. Sisi tunasoma ndani ya maandiko, tunajua kwamba Elia kweli kweli atakuja, lakini Elia tuliyemuona sisi huko mlimani ni wa kiroho, lakini huyu Elia kumrazi alitakiwa kuja kimwili. Sasa imekuwa namna gani tumuone tena amekuja kiroho? Kwa sababu walimu wa sheria waliongelea wakasema kwamba kweli kweli Elia lazima atakuja kwanza. Sasa wao walitazamia kumuona Elia mwenye mwili, lakini tofauti wanaenda kumuona Elia mwenye roho, aza katika roho. Sasa imekuwa namna gani? Je, ndio ile siku ambayo walikuwa wanasema kwamba atakuja, ndio hiyo imetimia? Swali likawa moja kwa moja ndani yao. Hata na wewe ndugu yangu ungekuwa hiyo wakati, hizi swali ungejiuliza moja kwa moja. Kwa hiyo wanafunzi walijiuliza sana, walijiuliza zaidi sana unabii wa Malaki 4:5. Tunajua kwamba Elia atakuja. Je, huu unabii wa Malaki 4:5 ndio huo unaotimia? Aisa la. Ndio maana walimuuliza Kristo hilo swali. Sijui kama inaeleweka. Sasa Kristo aliwajibu namna gani? Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 13, 11 hadi 13 nasema, Kristo akawajibu, kweli, anasisitiza, kweli Elia atakuja kutayarisha mambo yote, lakini nawaambieni Elia amekwisha kuja, na hao hawakumtambua, bali walimtendea jinsi walivyotaka. Mwana wa mtu, sikiliza vizuri, mwana wa mtu ambaye ni Kristo atateswa vivyo hivyo mikononi mwao. Maana Kristo anasema kwamba wakati Elia alipokuja, watu hawakumtambua, watu hawakumsikiliza, watu walimtesa, walimuua, tuseme walimtesa. Naye Kristo anathibitisha na kusema kwamba jinsi walivyomtesa Elia ndivyo mwana wa mtu ambaye ni Kristo, hivyo hivyo ndivyo atakavyoteswa. Sio mimi ninayeongea, bali ni maandiko ambayo tunasoma. Narudilia na kusoma tena Mathayo 17:11, 13 ambaye anasema, Kristo akawajibu, kweli Elia atakuja kutayarisha mambo yote, lakini nawaambieni Elia amekwisha kuja, nao hawakumtambua, bali walimtendea jinsi walivyotaka. Kuna alama.
mwana wa mtu atateswa vivyo hivyo. Vivyo hivyo namna gani? Gisi walivyomtesa Elia mikononi mwao. Hapo wanafunzi wakafahamu kwamba alikuwa akiwaambia juu ya Yohana Mbatizaji. Na simama kwenye alama, alafu tunaingia ndani ya maandiko, wapendwa wasikilizaji. Kristo anasema Elia yeye atakuja, na tena Elia amesha kuja, na kwamba wale wakati alipokuja watu hawakutambua kwamba ni Elia, hawakutambua kwamba ni Elia, bali walimtesa, na jinsi walivyomtesa na kumfanya Elia ndivyo yeye mwana wa mtu pia atakavyoteswa. Lakini nasema huu ni uongo. Yaani uongo namna gani? Maana unapochunguza tunajua kwamba Kristo aliteswa kweli kweli, aliwekwa kwenye mti, alipigwa. Lakini tunajua kwamba Elia yeye hakufanyiwa hivyo. Kristo yeye hadi kufa alikufa, lakini Elia hakufariki. Sasa ikiwa Elia aliteswa hivyo hivyo, na wanasema kwamba wanafunzi walifikiri gisi baada ya Kristo kuongea hivyo, wanafunzi wakatambua kwamba anaongelea Yohana Mbatizaji. Je, Yohana Mbatizaji pia aliteswa kama gisi Kristo alivyoteswa? Kweli Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa. Je, ndivyo Kristo alivyofanywa? Hapo jibu ni hapana. Lakini tuingie ndani ya maandiko, ni nini kinachotokea na ni nini maana ya hivi vitu ambavyo tunaenda kuviongelea kwa siku ya leo? Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko ambayo tumesoma hapa, yanapenda kusema kwamba Elia alikuja kimwili. Kwa nini? Maana ikiwa Kristo anasema kwamba Elia atakuja na amesha kuja na watu walimtesa, aha, kwa hiyo ili watu wamtese Elia lazima aje katika mwili, si ndio? Maana mwanadamu hawezi akamtesa mtu mwingine ikiwa hana mwili. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo Elia kwa mujibu wa Kristo, jinsi tunavyosoma katika maandiko haya, ina maana kwamba Elia alikuja kimwili na watu walimtesa. Ili kumtesa mtu lazima awe na mwili na mkampiga, aiza kumtesa kama gisi wanavyoandika hapa. Ndivyo wanavyopenda kutuambia hapa, lakini huu ni uongo. Ya, ni uongo. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu pia kwamba Elia gisi watu wanavyofikiria si Yohana Mbatizaji. Hata Kristo, hata kama umeongea aidha mmesoma katika maandiko kwamba kuna sehemu ambapo wanasema kwamba Elia ndiye Yohana Mbatizaji, huu si ukweli. Lakini tatizo ni kwamba wapendwa, walienda kuwadanganya wale walioandika. Sio kwamba Kristo anasema uongo, hapana. Sio kwamba Yohana anasema uongo, sio kwamba Elia anasema uongo, sio kwamba Malaki anasema uongo, lakini wale walioandika maandiko ndio walioandika vibaya, ili kupenda kuonyesha kwamba Kristo ni mwongo wakati Kristo hajawahi hata siku moja kusema uongo. Ili kuonyesha kwamba Yohana Mbatizaji anampinga Kristo wakati Yohana Mbatizaji hajawahi hata siku moja kumpinga Kristo. Kwa hiyo wanaotuchanganya na kusema kwamba kwa leo tunaanza kukokotana, nikisema kwamba kuna makosa ndani ya Biblia, nyinyi mnasema hapana, wewe uko na shetani na vingine. Hao wote waliotuchanganya sisi na nyinyi ni wazungu wale waliokuja kutafsiri Biblia, waliotafsiri maandiko ya awali ambayo imetoka katika bara la watu weusi. Sijui kama inaeleweka. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sasa wanaposema kwamba Elia ndiyo Yohana Mbatizaji sio kweli. Kwa nini? Maana wanasema mkifaransa kwamba la reincarnation. Hii nimesema la reincarnation ni ile hali ya mtu kuchukua mwili wa mtu mwingine. Asa mtu kuchukua nafsi aza juu mba. Lakini hayo mambo hayawezekani. Kwanza hilo swala ambao wanasema kifaransa la reincarnation, ça n'existe pas. Haikuwagi. Kwa nini? Nitawaambia kitu fulani. Unajua, nachukua mfano wa Adamu. Adamu ambaye ni mtu. Adamu aliumbwa na Mwenyezi Mungu. Adamu alikuwa na nafsi, Adamu alikuwa na mwili, Adamu alikuwa na roho. Eve akatoka ndani ya Adamu, naye alikuwa na mwili, alikuwa na nafsi, alikuwa na roho. Mwenyezi Mungu akawaambia kwamba waende wakazaa. Wakati walipozaa wakakutana, wakazaa mtoto ambaye ni Kaini. Kaini ni nani? Kaini ni ujumla wa nafsi ya Eva na Adamu, mwili wa Eva na Adamu na roho ya Eva na Adamu. Ndiyo tunaona nani? Tunamuona Adamu. Tunamuona Kaini. Na hapa tena kuna ufunuo mwingine ambao niliwaambia. Wakati Mwenyezi Mungu alipomuumba moto, moto alilala. Na wakati alipopenda kumuumba sasa Eve, Mwenyezi Mungu alitoa kwa mujibu wa sisi katika ulimwengu wa kimwili, alitoa ubavu akaenda kumtengeneza Eve. Lakini kwa mujibu wa kiroho ni nguvu fulani ya kiroho ambayo ilimtoka, aiza waliomtoa Adamu ili kwenda kumtengeneza nayo nani? Eve. Na ndio mara wakati walipozaa mtoto ule ambaye ni Kaini, Ndio maana mtafsiri zingine za Kifaransa kama c'est yani ni yeye ni le puissant transformateur de la puissance adamique. Yani ni kwamba ile nguvu ambayo ilimtoka Adamu ilienda kwa Eve. Na wakati tena walipomzaa Kaini, Kaini alichukua ile ya baba na mama tena akachanga na ndio maana yeye alikuwa tofauti na baba yake, na ndio maana alipewa uweza wa kudhibiti na kumiliki ulimwengu wa giza, wakati baba yake yeye alipewa mamlaka na nguvu za kudhibiti ulimwengu huu wa kimwili. Sijui kama unaelewa huu ufunuo ambao upo hapo. Sio hapo zaidi, lakini swali ambalo tunaongelea kuhusiana au watu wanaosema kwamba Elia ndiye Yohana Mbatizaji. No, sio hivyo. Wakati mtu anapozaliwa, mtu anazaliwa yuko na nafsi moja, yuko na roho moja, yuko na mwili mmoja. Na hakuna roho ya mtu mwingine ambayo hakuna roho mbili zinaweza zikakaa ndani ya mwili mmoja. Maana wakati mimi baba yangu na mama yangu waliponizaa, mimi singezaliwa kwa jirani. Na siwezi nikazaliwa kwa mtu mwingine. Maana inatakiwa nizaliwe kwa baba yangu na mama yangu, maana ni wao ndio walikutana ili mimi nitoke. Kwa hiyo mimi ili kutoka lazima nitoke ndani ya baba na mama, siwezi nikazaliwa kwa jirani yangu, hapana, haiwezekani. Na hivyo ndivyo ilivyo. Ili kwamba roho yangu mimi isemekane kwamba mimi roho yangu itoke iende kuingia kwa mtu mwingine, hilo haliwezekani. Maana yani zile wanasema nini, jeni za seli za kwangu mimi hazifanani na za hule, maana baba yangu na mama yangu wako tofauti na baba yake na mama yake wa ule ambaye amezaliwa kule, ambaye wanasema kwamba mimi naweza nikaingia kule ili niende kuwa yule mtu. Haiwezekani. Maana hakuna roho mbili ambazo zinaweza zikakaa ndani ya mwili mmoja. Hilo haliwezekani. Hakuna nafsi mbili ambazo zinaweza zikakaa ndani ya mtu mmoja. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo ile hali ya kusema kwamba roho ya Elia ndiyo iliyokuja ikaingia ndani ya roho, aidha ndani ya mwili wa Yohana Mbatizaji na njoo Elia. No, sio hivyo. Sio hivyo. Tutaenda kuonyesha ni kitu gani ambacho kiliendelea zaidi sana. Kwa hiyo tumesoma kwamba Kristo ameonyesha kwamba Yohana Mbatizaji ndiye Elia, si ndivyo? Anapenda kuonyesha, maana wanafunzi walithibitisha kusema kwamba kumbe Kristo anaongelea kwamba Elia ndiye Yohana Mbatizaji. Lakini sasa tutaenda kuangalia na tutaenda kuona sasa Biblia jinsi walivyoandika uongo kuhusiana na Kristo na kuhusiana na jinsi alivyosema Kristo, kuhusiana na jinsi alivyosema Yohana Mbatizaji. Tunaenda kwanza kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 11 mstari wa 7 hadi 10 ambayo inasema, basi hao wajumbe wa Yohana walipokuwa wanakwenda zao, Kristo alianza kuyaambia makundi ya watu habari za Yohana. Msikilize. Mlikwenda kutazama nini kule jangwani? Alama ya kuuliza. Kristo anauliza wale wa nani? Wale waliokuwa wanakwenda, yani wale wajumbe wa Yohana ambao walikuwa tayari wanaanza kwenda. Mlikuwa mnaenda kuangalia nani kule jangwani? Je, mlitaka kuona mwanzi unaotikiswa na upepo? Ndio Kristo anauliza hivyo. Basi mlikwenda kuona nini? Kristo anaendelea kuwauliza. Mlikwenda kumuona mtu aliyevaa mavazi maridadi? Hawajajibu. Kristo anaendelea, watu wanaovaa mavazi maridadi hukaa katika nyumba za wafalme. Huu si kweli. Ili kuvaa nguo maridadi sio lazima ukae katika nyumba ya ufalme za wafalme. Kuna wengine ambao wanakaa katika nyumba zingine lakini wanavaa nguo ambazo ziko maridadi. Tuende vizuri. Sio kwa sababu wazungu wameandika hivi ndio hivyo, kwa sababu Kristo ndio amesema. No. Kristo mwenyewe anasema kuhusiana na yule Lazaro na yule tajiri. Si wanasema kwamba alikuwa anavaa nguo za maridadi, alikuwa anavaa, alikuwa anakula vizuri na vingine. Si yeye Kristo anasema hivi, je, alikuwa ndani ya nyumba ya wafalme? No. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukasoma lakini uangalie, je, ni hivi? Sio kwa sababu wanaandika kwamba Kristo amesema na ndio hivyo ni no, kuna mambo ambayo wameongeza. Tusome. Bali mlikwenda kuona nini? Mlikwenda kuona mtu aliyevaa mavazi maridadi? Watu wanaovaa mavazi maridadi hukaa katika nyumba za wafalme. Sio kweli. Lakini mlikwenda kuona nini? Nabii? Naam, hakika ni zaidi ya nabii. Huyu ndiye anayesemwa. Sikilizeni vizuri uongo ambao unaanza kuandikwa. Sikilizeni vizuri, mwende kuangalia uongo ambao wamesingizia Kristo wa kweli kwamba amesema. Kristo wao yule mzungu anaweza akaongea hivi, lakini wetu wa kweli hawezi akasema hivi. Huyu ndiye anayesemwa katika maandiko matakatifu, tazama, mimi namtuma mjumbe wangu akutangulie, ambaye atakutayarishia njia yako. Kwa hiyo anakuja kuthibitisha kwamba Huu unabii unaosema kwamba tazama mimi namtuma mjumbe wangu akutangulie ambaye atakutayarishia njia yako, wanapenda kusema kwamba Kristo anasema huyu ndiye Yohana Mbatizaji. Na huu unabii unatokea huko wapi? Lakini napenda kuambia kupitia nguvu za Roho Mtakatifu kwamba huu unabii ambao wanasema hapo kwamba Kristo amesema kwamba tazama mimi namtuma mjumbe wangu atakaye kutangulia, huyu sio Yohana Mbatizaji, sio unabii wa Yohana Mbatizaji. Tutaenda kuangalia ndani ya maandiko, tutachunguza na ni wapi ambapo unabii huu umetokea, tutaenda kuchunguza. Nikupenda kuambia kwamba hakuna kitabu cha Malaki hakijawahi hata siku moja kuongea kuhusiana na unabii wa Yohana Mbatizaji. No. Malaki ameongelea kuhusiana na mjumbe kwelikweli huyu ambaye Kristo amesema, na huyu mjumbe ambaye Kristo anasema hapa jinsi wanavyosema inapatikana katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa kwanza. Lakini Malaki anaongelea kuhusiana na Elia katika kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wake wa 5. Hakuna sehemu ambapo ameongelea Yohana Mbatizaji. Lakini kwa mujibu wa maandiko hapa wanapenda kutuambia kwamba Kristo anapoongea hapa kwamba tazama mimi namtuma mjumbe wangu akutangulie ambaye atakutayarishia njia yako, anapenda kuonyesha kwamba huyu ndiye Yohana Mbatizaji. Lakini si kweli. Maana huu unabii ambao Kristo anasema tazama mimi unapatikana katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa kwanza. Tutaenda kuangalia hayo. Lakini napenda kuambia kwamba ni nabii Isaya tu ndiye aliyetabiri kuhusiana na ujio wa Yohana Mbatizaji. Tutaenda kuangalia. Kwa hiyo nitawatumia mjumbe wangu, lakini nasema kwamba huyo sio Yohana Mbatizaji. Mathayo sura yake ya 11 mstari wa 12 hadi 14 ambaye inasema, tangu wakati wa Yohana, huyu anayesema ni Kristo, anaendelea kuongea kuhusiana na Yohana Mbatizaji. Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka leo hii, ufalme wa mbinguni kumradhi, ufalme wa mbinguni unashambuliwa vikali na watu wakali wanajaribu kuunyakua kwa nguvu. Mafundisho yote ya manabii na sheria mpaka wakati wa Yohana yalibashiri juu ya nyakati hizi. Kama mwaweza kukubali, basi Yohana ndiye Elia ambaye anakuja. Huyu ni Kristo ambaye wanasema kwamba ni Kristo anayesema kwamba kwa mujibu wa maandiko haya eti Elia ndiye Yohana Mbatizaji aliyetakiwa kuja. Tuende sasa kuangalia Yohana sasa yeye binafsi anasema kitu gani kuhusiana na ujio wake. Anasema yeye ni nani? Kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 19 hadi 21 inasema hivi: huu ndio ushahidi wa Yohana. Anashuhudia. Huu ndio ushahidi wa Yohana aliyoutoa wakati viongozi wa Wayuda kule Yerusalemu walipowatuma makuhani na Walawi wamuulize, wewe u nani? Mstari wa 20. Yohana hakukataa kujibu swali hilo, hakukataa, bali alisema waziwazi, mimi siye Kristo. Alianza kusema mimi Yohana Mbatizaji si Kristo. 21. Hapo wakamuuliza, basi wewe ni nani? Je, wewe ni Elia? Alama ya kuuliza. Alisema namna gani? Yohana akajibu, la, mimi si yeye. Nasimama kwanza hapa, tayari mambo yanapingana. Kristo tumesema kwamba yeye anasema kwamba Yohana Mbatizaji ndiye Elia aliyetakiwa kuja. Anakuja kuulizwa yeye Yohana Mbatizaji anakuja kuulizwa, je, wewe ni Elia? Anasema mimi si Elia. Sasa ni nani anayesema uongo kati ya Kristo na Yohana Mbatizaji? Ni nani anayesema uongo? Wapendwa, haya ndio maandiko. Ndio mnavyosema, oh, imani wewe unakuja kubadilisha sijui ni. Sasa mimi ndio nimesema uongo hapa, aidha ni wenyewe, aidha wale walioandika hapa ndio wamesema uongo. Ni mimi. Kristo anakuja kudhibitisha kwamba Yohana ndiye Elia. Sasa Yohana anakuja kuulizwa, wewe ndio Elia? Anasema mimi si Elia. Na tunajua kwamba Yohana Mbatizaji naye pia alikuwa na Roho Mtakatifu, na Kristo anajua kwamba hajawahi kusema uongo. Sasa ni nani ndio amedanganya? Ni nani ndio amesema uongo? Ni mimi? Ni mimi imani? No. Ndio maana napenda kuonyesha kwamba Biblia mnayoisoma msisome kama jinsi mnavyofikiria kwamba oh, Biblia ni neno la Mungu. No, kuna mambo, kuna saini ya shetani ambayo imewekwa humo. Na hizi ndio alama ambazo zipo. Maana wakati Kristo anaposema kwamba Yohana ndiye Elia, na Yohana anakuja kusema kwamba mimi si Elia. Sasa sema ni nani amesema uongo? Na watu wanajua kwamba hawakusema uongo. Sasa ni nani amesema uongo kama sio wale ambao wameandika hivi? Iweni macho ndugu zangu, sio muongee zaidi sana kuonyesha kwamba labda nyinyi mnajua, hamjui kitu. Sote tulikuwa tunafikiri kwamba tunajua, lakini tulikuwa ng'a.
Kila siku ngoma ndili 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 ndili, kufikiria labda unajua kila kitu. Hakuna kitu. Unaweza ukavaa koti kwamba wewe ni mchungaji, haujui chochote ndugu yangu. Haujui chochote. Ni mafundisho ya wazungu ambayo mmepewa na njia unayosema kwamba wewe unajua, haujui kitu. Hapo wakamuuliza, basi wewe ni nani? Je, wewe ni Elia? Yohana akajibu, la, mimi siye. Wakamuuliza sasa, je, wewe ni yule nabii? Yohana akajibu, la, mimi si yule. Kwa hiyo Yohana amekataa, amesema yeye si. Wapendwa. Ni hivyo ndivyo unavyotakiwa kuelewa kwamba Biblia ambayo tunasoma, wazungu walikuja wakaacha mazuri gisi walioyakuta barani Afrika, mengine wakachukua wakabadilisha, vingine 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 hivyo, ili kupenda kwamba kutupatia yani wasazi za wazimu tuseme, wakati tunaposoma maandiko tunaanza kukokotana sisi kwa sisi. Kwa hiyo maelezo nitakayowaambia hapa, wapendwa wasikilizaji, hamjawahi na hakuna mtu ambaye amewahi katika ulimwengu huu kuyaongelea aweza kutafsiri kama gisi ilivyo. Katika kitabu cha Luka sura yake ya kwanza mstari wa 11 mimi nasema, atamtangulia Bwana akiongozwa na nguvu na roho ya Elia. Sikilizeni hapa, wanaongelea Yohana Mbatizaji. Luka 1:17, atamtangulia Bwana akiongozwa na nguvu na roho ya Elia, atawapatanisha kina baba na watoto wao, atawafanya wasiotii wawe na fikra za uadilifu, na hivyo mtayarishie Bwana watu wake. Wapendwa, nimesema kwamba roho mbili za wanadamu, aza za wanadamu haziwezi kukaa ndani ya mwili mmoja. Hicho nimesema. Na Yohana alikuwa akiongozwa na nguvu na roho ya Elia. Ndivyo anavyosema. Alikuwa akiongozwa na nguvu na roho ya Elia. Na ndio maana wengi wanasema kwamba yeye ndiye Elia, lakini hawaelewi, hawakujua ni nini, kwamba ni roho ya Elia iliyo ndani ya Yohana Mbatizaji. No, roho gani? Maana mwanadamu ana roho moja tu, na hiyo roho moja haiwezi kaenda kwa roho nyingine hizo ndani ya mtu mwingine ambaye naye mwenyewe ana roho yake ambayo iko ndani. Wapendwa, mnatakiwa kuelewa kwamba Yohana Mbatizaji hakukuwa Elia, kwamba roho ya Elia ilikuwa ndani ya Yohana Mbatizaji. Hao waliandika hivi waliandika vibaya na hawakuelewa chochote. Bali jambo hilo ambalo lilitendeka kwa Yohana Mbatizaji lilikuwa tayari limeshawahi kutendeka katika Agano la Kale, ambayo wanasema Agano la Kale, Agano Jipya. Lilikuwa tayari limeshatokea. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 2 mstari wa 15 ambaye inasema, wale wanafunzi wa manabii kutoka Yeriko walipomwona walisema, waliona nani? Waliona Elisha. Roho ya Elia iko kwa Elisha. Basi wakaenda kumlaki, wakasujudu mbele yake. Huu ni uongo. Kwa nini? Huu ni uongo kwa sababu roho ya Elia haikukuwa ndani ya Elisha. Hawajui kitu wanachokiandika. Maana roho ya Elia, wakati Elia alipopaa mbinguni, roho ilibadilishwa ikawa, yani Elia mwenyewe alikuwa roho, aligeuka kuwa roho ili kwenda mbinguni. Maana mwili na maji na damu haiwezi kaenda, haiwezi karisi ufalme wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo roho ya Elia na ilibadilishwa ikawa takatifu, ikaenda juu mbinguni, Elia akawa ni roho. Sasa hiyo roho tena itaenda kwa nani? Kwa Elisha namna gani? Hawaelewi. Kwa sababu Elia hana roho mbili. Mwenyezi Mungu alimpatia kila mwanadamu roho moja, roho moja, roho moja, nafsi moja na mwili mmoja, basi. Hakuna mbili mbili. Lakini watu hawapendi kuelewa kwa nini. Haya mambo yaliyomtokea Elisha, Elia kwa Elisha, ndiyo mambo yaliyotokea Yohana kwa Elia, aza Elia kwa Yohana. Sijui kama inaeleweka. Yohana Mbatizaji. Twende pole pole. Twende kwenye tafsiri ya Kifaransa, 2 Rois 2:15, Bible parole de vie. Tutaenda kutafsiri mkiswahili. Les prophètes des groupes de Jéricho voient de loin ce que Élisée a fait. Ils disent l'esprit des prophètes, l'esprit des prophètes qui était sur Élie repose maintenant sur Élisée. Maana yake ni nini mkiswahili? Manabii wa kikundi cha Yeriko waliona kwa mbali kile ambacho Elisha alifanya. Wakasema roho, roho, roho ya unabii iliyokuwa juu ya Elia sasa yakaa juu ya Elisha. Oh. Maana yake ni kwamba wapendwa, ni kupenda kuonyesha kwamba ni roho ya unabii iliyokuwa juu ya Elia ndiyo iliyotoka ikaenda kwake Elisha.
Unaelewa sasa? Sio kwamba ile roho yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpatia roho. Maana kuna mwili, nafsi na roho, na vyote vinaongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu ndiye anayepana vipawa. Wewe utapewa roho ya unabii, wewe utapewa roho ya kuponya, wewe utakuwa roho ya kuhubiri. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa Elia yeye alipewa roho ya unabii. Na hiyo roho ya unabii wakati alipopaa, hiyo roho ya unabii, na ndio maana nani Elisha alianza kuomba kwamba napenda, yani double portion. Anasema hivyo, napenda roho yako. Watu wakafikiri labda ni roho hii. No, sio hivyo. Ni roho ya unabii ambayo Elia aliyokuwa nayo ndiyo Elisha aliyoiomba. Na akasema, hivi gisi nilivyo hapa haiwezi kawezekana, maana ni vigumu zaidi sana. Kwa sababu, kwa nini ni vigumu? Kwa sababu Elia angempatia, yani ingewezekana kwamba ile roho ya unabii iende kwa Elisha na yeye Yohana hajapaa, Elia hajapaa. Yani Elisha angekuwa juu, angekuwa juu kiroho kuliko hata Elia. Sasa hiyo haiwezekani. Na ndio maana akasema kwamba ikiwezekana kwamba wewe unaona namna gani mimi ninavyoenda, basi hiyo inaweza ikawezekana. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba wakati alipoenda, ili jinsi mlivyoona kwa mfano alikamata nguo nini nini koti yake, yani ni mfano wa kimwili, lakini kiroho ni kwamba ni ile roho ya unabii iliyokuwa ndani ya Elia ndiyo iliyoendea moja kwa moja Elisha. Kwa sababu huko juu Elia ataenda na roho ya unabii, ataenda kutabiri mbinguni. Hakuna haja ya kutabiri huko mbinguni. Kwa hiyo alimwachia, ikabakia kwa Elisha. Sio kwamba ni roho yake ile roho yake ilibadilishwa, lakini ile roho ambayo Mwenyezi Mungu alimwekea ya unabii ndiyo iliyoenda kwa Elisha. Na ndivyo vilivyotokea kwa Yohana Mbatizaji. Ni ile roho ya unabii ya Elia ndiyo iliyomwendea pia Yohana Mbatizaji, lakini sio kwamba ni roho ya Elia, kwamba Elia ameingia ndani ya Yohana ili kwamba waseme kwamba huyu ndiye Elia. No, sio hivyo. Nafikiri hilo limeeleweka wapendwa wasikilizaji. Sina haja ya kuongea zaidi sana kuhusiana na hilo. Sio jambo ambalo ni ngumu kuelewa wapendwa. Sio ngumu kuelewa. Sasa hao waliokuja kuandika Biblia wao walielewa vibaya, wakafikiri kwamba ni roho yake ile roho ambayo mtu anapewa na Mwenyezi Mungu kwamba ndio iliyotoka ikaendea nani Elisha na vingine. No, ce n'est pas comme ça. Aidha ndio ilitoka kwa nani, kwa Elia, ikaenda kwa nani, kwa Yohana Mbatizaji. Hapana, sio hivyo. 2 Rois 2, 5, 2, 15. 2 Rois 2, 15. Bible en français courant. Les membres des groupes des prophètes de Jéricho virent à distance ce qu'avait fait Élisée. Et ils se dirent, l'esprit prophétique qui animait Élie anime maintenant Élisée. Washirika wa kikundi cha manabii wa Yeriko waliona kwa mbali kile ambacho Elisha alikuwa amefanya, wakaambiana, roho ya kinabii ambayo ilimujaa Elia sasa inamjaa Elisha. Kwa hiyo ndivyo ilivyo wapendwa, wasiwadanganye kumrazi kwa mambo mengine ambayo yako tofauti na hivi ambavyo mnavyosikia hapa. Na kuna jambo lingine ambalo lilitokea kabla hata ya Elia hajafanya hivyo kwa Elisha. Kitabu cha Hesabu sura yake ya 11 mstari wa 17 inasema, nitashuka huko. Wanasema kwamba Mungu atashuka. Mungu hana haja ya kushuka. Nitashuka huko na kuzungumza nawe, yani atazungumza na Musa. Nitachukua sehemu ya roho niliyokupa niwape watu hao, nao watabeba jukumu la kuwatunza watu hawa pamoja nawe, usije ukaubeba mzigo huo peke yako. Nikupenda kusema nini? Nikupenda kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu alimpatia Musa roho ya kulinda, aidha kuongoza watu. Sasa Mwenyezi Mungu akasema kwamba sio ile roho ambayo roho, mwili na nafsi, ni roho nyingine ambayo inakuja kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu ili kuongoza watu kumrazi. Sasa Mwenyezi Mungu akasema kwamba kwa hiyo roho ambayo nimekupatia ya kuongoza watu, nitatoa kidogo kidogo, nitatoa kidogo kwa roho yako ili kupatia watu wengine, ili hilo jukumu lisiwe lako wewe mwenyewe, usiwe na jukumu zaidi sana, watu wengine wawe na hiyo busara na nani ya kuongoza watu wengine. Maana angemtoa ile roho ambayo imempatia watu wangekuwa juu kuliko hata Musa. Musa asingekuwa hata na uwezo wote ule wa kuongoza watu. Sijui kama nieleweka. Hivyo ndivyo, sio kwamba Mungu ametoa kidogo kwa Musa kwamba alitoa ile roho yake ambayo aliumba nayo kwamba akakata aiza akatoa. No, sio hivyo. Ni ile roho ni ule yeah. Yaani ni ile zawabu ya kuongoza watu, ile roho ya kuongoza watu ambayo ilikuwa ndani yake ndio aliyochukua kidogo ili kuwapatia watu wengine, ili kazi isiwe ngumu zaidi sana kwake mwenyewe. Nafikiri hilo linaeleweka. Kitabu cha Malaki sura yake ya 3 mstari wa 1. Tunarudi sasa kule ambapo Kristo anasema kwamba unabii huo kwamba unaongelea kuhusu Yohana Mbatizaji. Mwenyezi Mungu wa majeshi asema, tazama namtuma mjumbe wangu anitangulie kunitayarishia njia. Nasimama hapo. Huyu mjumbe ndiye yule ambaye Kristo Alisema eti ni Yohana Mbatizaji kwamba atakuwa tena ambaye tena ni Elia. Huyu mjumbe ambao wanasema kwamba Kristo alisema kwamba mjumbe atakuja kama gisi maandiko yanavyosema, tazama Mungu atatuma na vingine. Huyu mjumbe akasema kwamba ni Elia, ni Malaki, ni Yohana Mbatizaji, Malaki 3:1. Lakini nawaambia kwamba Malaki 3:1 haiongelei Elia wala haiongelei Yohana Mbatizaji. Sasa Kristo hapa maneno alitoa wapi? Ni watu waliandika vibaya ndani ya maandiko. Lakini unapoangalia kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 5 kama jinsi niwaambia, hilo ndio iliongelea tu Elia na alikuongelea Yohana Mbatizaji. Alikuongelea Yohana Mbatizaji, naongelea tu Elia. Ndivyo anavyosema. Nitamtuma nabii Elia. Tazama, kabla ya kufika siku ile kuu na ya kutisha, nitamtuma nabii Elia. Ndivyo maandiko yanavyosema. Hawakusema kwamba nitatuma nabii Yohana Mbatizaji, hapana. Kwa hiyo mjumbe aliyetabiriwa katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa kwanza si Elia wala Yohana Mbatizaji kama jinsi Kristo walivyosema kwamba Kristo amesema kwamba atakuwa ni Yohana Mbatizaji, sio hivyo. Bible du Semeur, tuende kuangalia huyu mjumbe ni nani. Bible du Semeur, Malachi, 3:1, Malaki 3:1. Or, je vais envoyer mon messager pour aplanir la route devant moi. Et soudain, il viendra pour entrer dans son temple. Le Seigneur que vous attendez, c'est l'ange. C'est l'ange de l'alliance, appelé de Vové. Le voici, il arrive, déclare l'Éternel, le Seigneur des armées célestes. Mkiswahili, lakini nitamtuma mjumbe wangu kutengeneza barabara mbele yangu, na ghafla atakuja kuingia hekaluni mwake. Bwana unaye mngojea ni malaika wa agano. Huyu mjumbe ni malaika wa agano aliyeitwa wa matakwa yako, kwa matakwa yako. Hii ndiyo inafanyika, hiyo ndiyo inayofanyika, asema Bwana wa majeshi ya mbinguni. Kwa hiyo mjumbe huyo ni malaika, sio Elia wala si Yohana Mbatizaji. Ndivyo maandiko yanavyotuambia. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 23 inasema hivi, Yohana anathibitisha. Yohana Mbatizaji akasema, mimi ni sauti ya mtu aliyaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana kama vile alivyonena nabii Isaya. Yaani Yohana mwenyewe anathibitisha kwamba yule aliyeleta unabii kuhusu mimi Yohana Mbatizaji si Malaki, bali ni nabii Isaya. Ni nabii Isaya aliyetabiri ujio wa Yohana Mbatizaji. Sio kama jinsi Kristo alivyosema kwamba Malaki 3:1 ule mjumbe atakayekuja kwamba ni hawakusema kwamba kwanza ni Yohana Mbatizaji, hawakusema kwamba ni Elia kwenye Malaki 3:1. Sasa hayo mawazo, hayo mambo yametokea wapi kusema kwamba ni Yohana Mbatizaji atakayekuja? Lakini Yohana Mbatizaji anathibitisha na kusema kwamba yeye ni sauti ya mtu aliyaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana kama vile alivyonena nabii Isaya. Kwa hiyo ni nabii Isaya aliyetabiri kuja kwake Yohana Mbatizaji na si Malaki za watu wengine. Kwa sababu anachukua Malaki 3:1 kwamba Kristo amesema kwamba ni Yohana Mbatizaji huyo mjumbe. No, sio hivyo. Lakini Yohana Mbatizaji amekuja kudhibitisha kwamba ni Isaya, sio watu wengine. Sasa maandiko yanatueleza kwamba Kristo anasema uongo katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 11, jinsi tulivyosoma, ambapo alisema kwamba huyu ndiye anayesemwa katika maandiko matakatifu, tazama mimi namtuma mjumbe wangu akutangulie, ambaye atakutayarishia njia yako. Hayo maneno aliyatoa wapi Kristo? Aliyatoa katika kitabu cha Malaki sura ya 3 na mstari wa kwanza. Lakini tumeona, tumeangalia kwamba Malaki 3:1 haiongelei Yohana Mbatizaji, haiongelei Elia, bali anaongelea malaika. Ni malaika wake wa agano wa Mwenyezi Mungu ndiye atakayekuja, ndio mjumbe ambao wanaongelea. Sasa hayo maneno yametokea wapi? Aliongelea ujio wa Yohana Mbatizaji kama kitu tulivyokuonyesha ni Isaya, nabii Isaya. Na hayo Yohana Mbatizaji ameyathibitisha katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 11 mstari wa 10. Yohana Mbatizaji amethibitisha hilo. Na unapoangalia sasa kitabu cha Isaya utakuja kuona huu unabii umo. Na huu unabii unapatikana katika Isaya 40 mstari wa 3 ambaye inasema, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Unapata katika kitabu cha Isaya 43. Ni kweli kweli ni Isaya ndiye aliyetoa huu unabii. Sasa hayo mengine mambo ambayo wanakuja kusema kwamba huyu Kristo amekuja kusema mbao yule mjumbe ambaye ameandikwa katika kitabu cha Malaki 3:1 kwamba ndiye Yohana Mbatizaji, huu sio kweli. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba lengo zaidi sana ya mafundisho ni kupenda kuonyesha kwamba muwe uangalifu zaidi sana wakati unaposoma maandiko.
Msiseme kwamba Biblia ni neno la Mungu. Mnaposikia nani kama hata hivi gisi nimeandika hii nani hapa, tayari ilikuwa imeshaumiza watu wengine. Neno la Mungu halina uongo, na Kristo hajawahi kusema uongo hata siku moja. Yohana Mbatizaji hajasema uongo hata siku moja. Lakini wanaoweka uongo humu ni wale waliotafsiri, maana tafsiri ya maneno yote yalikuwa ni watu weusi, lakini wazungu wakayachukua wakabadilisha. Hawakubadilisha yote, lakini kuna ukweli ambao umo na uongo ambao umo. Kwa hiyo hilo ndio neno ambalo nilipenda kuonyesha, na Roho wa Mungu alipenda kuonyesha ni namna gani hawa watu walivyofanya ili kubadilisha maandiko. Mwenyezi Mungu awabariki sana.